Mtazamaji wa Ayoma TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viwanja vya kimichezo na hapa nipo katika uwanja wa Kaitaba, uwanja ambao unaenda kuhosti mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Simba anaenda kujiwinda kwa mara nyingine tena kutafuta chakula ama kutafuta kitoweo, maana kukosa kitoweo Mbeya, lakini pia kuondoka na alama moja katika viwanja vya Manungu, lakini ni uwanja huu wa Kaitaba Simba anaenda kutafuta alama tatu, lakini pia kwa upande wa Kagera Sugar nao watakuwa wako nyuma kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hapa katika uwanja wa Kaitaba nipo na mashabiki kadhaa ambao nimekutana nao kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar ambao watakuwa wakimenyana leo hii jioni. Habari yako brother?
Salama kwema?
Ana mshabiki wa mnyama.
Fresh kama kawa.
Mapema sana upo uwanja wa Kaitaba.
Sana sana yani.
Kwa nini nakupa jeuri kwa mapema sana uwanja wa Kaitaba?
Unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Kama unapenda kitu na una hamasa nacho, lazima ukifuatilie. Mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda timu yangu pia.
Kwa nini jeuri gani na kufanya uje mapema hapa? Simba uhakika upo?
Sisi niseme kwamba unajua mtu ukiwa una amani, niseme direct, yani jeuri langu ni kwamba ni Simba yangu, Simba ya pesa. Mwalimu siku hiyo sijui ilikuwaje, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu yote ya yote, lakini tunahakikisha kwamba hicho kidonda cha mechi mbili nyuma ya kufungwa na kupoteza tunampiga Kagera Sugar hapa.
Kaitaba mnatoka?
Kaitaba tunatoka mapema. Mbona baba carpet sana hii, naona taa zimefungwa hapa baba, kingoma itakuwa inapigwa hapa. Lazima tuchomoke. Simba sisi kawaida yetu blaza.
Kagera Sugar wanajinasibu kwamba ushindi kwao lazima wako nyumbani.
Siwezi nikasema kwamba Kagera Sugar sio timu nzuri. Kagera Sugar ni timu nzuri na ni timu ambayo inajiamini. Umeona usajili wao amefanya usajili wa wachezaji kama huyu, nikimzungumzia Hamisi Kiza Diego. Hamisi Kiza Diego yule ni mchezaji maarufu sana. Ni mchezaji ambaye amecheza vilabu vya Simba na Yanga, amecheza kwenye ligi ya kwetu hii Tanzania. Kwa hiyo Tanzania hii Diego Hamisi ameichezea sana na anajua changamoto gani iliyoko kwenye mchezo hii yetu ya Premier League. Kwa hiyo kuongezeka kwake kwenye kikosi Kagera Sugar, naona kama kuna kitu fulani amefanyaje anaenda kuongezea, lakini sisi hayo tuyaoni kama wana Simba, tunasema sisi ni kuchukua pointi tatu zetu muhimu leo sasa.
Hawezi kupeleka huzuni Msimbazi.
Huzuni siwezi nikasema kama utaondoka na huzuni. Ukiangalia morali ya watu, watu ni wengi, watu wamekuja kushabikia timu yao, na mimi hapo ninavyotoka kwa blaza, mimi nimetoka mbali sana kijijini.
Nimetoka Simba.
Nimefuata Simba.
Simba yako.
Umeona Simba yangu.
Simba ya sasa.
Lazima uhakika tu baba, afu na kadi ishanunua. Huyu mtoto ndiye atakaenda kuwaua huyu. Baba.
Simba ya chama.
Simba ya chama, Simba ya chama ndio tunataka kuiangalia.
Leo pia kwa chini leo.
Uhakika sana blaza.
Bila kapeti.
Kama kawa.
Bila pilau.
Yana ikatai.
Biliani.
Kama kawa.
Au sio?
Hamna hata watu.
Hamna watu.
Kama Yanga iko hapa tayari ashakatisha washabiki wao kwanza tamaa. Hawaji uwanjani sasa.
Nini kuvaa jezi ya Yanga hapa watu wamejaa wote Simba Simba?
Uhakika wanatuelewa.
Kwa nini usivae Kagera Sugar?
Ndio nausaka hapa uzi sijaupata, sema na utafuta.
Uone Kagera Sugar hapa.
Lazima wakai.
Umezunguka kote hujauona uzo wa Kagera Sugar.
Jana utafuta ndugu yangu sijaupata uzi.
Wana uelewi yani. Yaani ungepata kama ungeuvaa.
Sielewi ndugu yangu. Ningeupata ningeshapiga tayari.
Unaona bado uvaa Yanga.
Mwananchi bwana ndio kila kitu sasa hivi.
Yanga inakupa raha.
Ndio kila kitu sasa hivi.
Wanawasha moto.
Na mnyama leo lazima anyonyolewe.
Atoki.
Atoki.
Kaitaba.
Atoki. Uhakika.
Kwa nini?
Uhakika. Yaani
Anakuja kama mbogo unajua.
Simba Mtibwa Sugar ndugu yake Kagera hapa. Kwa Kagera ashaona nanilia yake na kwamba wapi na lazima amnyonyoe leo.
Kama shambiana siri hivi.
Yaani tayari hiyo hiyo, yani imeisha hiyo.
Siri
Kagera lazima achukue pointi zake yote aondoke leo.
Kwa hiyo ukizama ndani unakushangilia Kagera Sugar.
Kawaida yangu mzalendo nyumbani.
Ushindi. Uzalendo. Akija Yanga inakuwaje?
Akijanga sasa hapo. Mwananchi kwanza. Mwananchi kwanza Ila tofauti na Yanga, Kagera kama yuko nyumbani, lazima uzalendo kama timu ya nyumbani.
Mwananchi. Timu ya nyumbani.
Simba leo lazima aache pointi tatu hizo. Lazima nyonyolewe.
Awasamehe tu.
Kabisa.
Awasamehe.
Atatusamehe. Atatusamehe dakika tatu lazima aziache hapo.
Za kwenu.
Uhakika huo.
Bwana ndugu yangu umetisha.
Asante sana.
Sema.
Kwema kabisa yani.
Naona shabiki wa?
Mimi Kagera Sugar kindaki ndaki hapa.
Kwa nini sio mnyama?
Mnyama wapi? Mnyama katoka kuluzi tu hapa hivi, mnyama anazingua huyo. Mimi Kagera Sugar mimi.
Au Jangwani?
Jangwani wapi? Jangwani pe. Yaani mimi wa hapa hapa Bukoba tu. Lazima nishangilie mkoa wangu, au sio?
Wewe una timu yote?
Mimi timu yangu si ndio Kagera hii.
Kagera Sugar.
Wewe ndio wenzetu kule Ulaya wanashabikia timu zao, si Newcastle wapi huko hivi. Mwenyewe Bukoba hapa hapa.
Wewe umetisha. Yaani wewe umeamua kusupport timu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani kwa sababu wanaupiga mwingi. Wewe mwenyewe uone hapa hivi. Utaliona biliani hapa, Chama hafanyi chochote hapa.
Lakini kwa pia kapeti inaenda kupigwa leo hapo.
Mpira gani umeona pale Mtibwa pale nini?
Ile biliani ya taifa inapigwa hapo leo Kaitaba.
Wapige wapi hapa?
Inamishiwa.
Hapa nyumbani hapa atapigaje huku? Hawezi. Mimi si nakwambia blaza, utaangalia hapa. Baada ya mechi njoo nioje hapa hivi.
Uwanja unaruhusu.
Unaruhusu wapi? Si ndio Chama wanamruhusu vipi wakati kule kafukuzwa ataweza vipi huku?
Chama. Mambo yake yale.
Hawezi hapa. Mimi si ndio nakwambia baada ya mechi nioje hapa hivi uone.
Simba unaonaje Simba msimu huu?
Simba uone kama inazingua hivi. Simba yeye ya msimu uliopita ndio kama hii hapa hivi. Hii nyau sio Simba hii. Wanafanya nini sasa? Wanapiga maji tu. Hamna lolote na huko wanaenda kutolewa tu, mimi nakwambia brother.
Hawakutishi.
Kwanza sisi mechi ya leo ndio tunapiga kabisa, tunaharibu matumaini yani.
Yanga msimu huu unaionaje?
Yanga kidogo wanatia moyo. Umeona Yanga wanafanya vizuri kweli, lakini sio kama Simba hivi. Simba wanazingua kabisa. Wewe mwenyewe tunaona kabisa hapo.
Yanga pale anakukosha Yanga pale.
Yanga bana labda kidogo Mayele, lakini sio sana bana.
Fiston Kalala Mayele.
Anacheza aupiga mwingi, lazima tusifu tu.
Mzee kudonoa.
Anaupiga kabisa basi.
Anadonoa.
Uhakika.
Alidonoa Tanga pale. Akakukosha.
Akanikosha kabisa. Sema nini? Mimi sio kama na support Yanga mimi. Mimi naangalia wachezaji baadhi baadhi tu, umeona.
Kama Simba pale unakubaliana Simba, unakubaliana Simba pale.
Yaani Simba pale labda nimkubali nani pale? Labda ina depend sasa na line up ilivyo. Umeona bana? Kama Chama akiingia ndo kama hivyo, yani wanacheza utopolo tu. Chama mwenyewe si umemuona pale amecheza nini? Ameenda kule akarudi. Na maana akafukuzwa kule.
Bado hajakaa fiti na timu.
Wamevunjia mkataba kule hivi. Akarudi huku Bongo.
Kwa hiyo wewe muelewi.
Kwa hiyo hafanyi chochote hapa hivi.
Kaitaba.
Hapa fanya nini? Usitakuwepo hapa hivi.
Kapeti.
Kapeti wapi? Sikiliza brother, na kule kulikuwa Kapeti kule, umeshanielewa? Kwa nini katoka? Basi kama Kapeti anaweza basi angeupiga mwingi asingetoka huku na angeongeza mkataba kabisa. Sasa wamemfukuza huku hivi. Hawezi kufanya lolote hapa. Wewe mwenyewe utakuwepo utaona hapa hivi. Nakwambia brother.
Magoli mangapi leo?
Leo tumpige machache matatu tu.
Yanatosha.
Nakwambia goli tatu basi tumemaliza.
Mnaua.
Tunaua kabisa Kagera Sugar, mimi nakwambia brother.
Hivi bingwa mwaka huu unampa nani ubingwa?
Ubingwa. Kagera mwenyewe lazima achukue. Kagera lazima achukue. Kama sio Kagera basi labda tumpe Yanga au Mtibwa.
Mwananchi. Mwananchi hapa nafasi ya pili achukue ubingwa.
Mwana Mwananchi naye wampe kidogo kwa sababu si unajua amechelewa kidogo.
Yanga GSM.
Kama Kagera basi Mwananchi.
Yanga GSM.
GSM naye sasa.
Yanga Diarra.
Didiara mwenyewe. Sasa sema nini Diarra naye hamna. Sasa ameenda kule timu ya taifa amecheza. Golikipa namba 3 na hajawahi hata sababu ile ya mazoezi hayumo. Umeona bana? Kwani bora achukue tu wachezaji wa huku hivi Bukoba huku hivi Kagera. Wanaweza sana na wanaupiga mwingi.
Yanga
Bangala unajua? Bangala sana eneo kidogo. Labda Yanga pale Bangala mimi namkubali na Aucho.
na Uchi.
Wanaweza sana wanaupiga.
Na Mayele.
Aucho, Bangala na Mayele wanaupiga Kalala.
Pesa Salum Feteto Abdalla.
Huyo dogo naye hamna, mimi simkubali huyo. Sema nini? Akiwa timu ya taifa labda kidogo pale.
Tunamuelewa.
Lakini sio sana.
Kagera Sugar hebu niambie kikosi cha Kagera Sugar sasa.
Kagera Sugar. Si umesikia wachezaji waliosajiliwa pale wametolewa Yanga pale. Kwa mfano nini Mlipili alikuwepo. Anaupiga mwingi. Wewe basi utaangalia kikosi.
Au sio?
Wewe utacheki mpira hapo utakavyopigwa. Sisi tushajiridhisha sisi.
Mnyama kwa sasa hivi anayekuza anakula, anang'ata, anang'ata, anapuliza kila kitu.
Anakula. Ng'ata. Anameza.
Lakini baba kumbuka kile kiwiko kile cha Morogoro ninachokiomba. Naomba mwamuzi atakayechezesha mchezo wa leo awalinde wachezaji wa timu ya Simba. Nasema hivyo kwa kumaanisha kwamba timu ya Simba kwanza ni mwakilishi wa nchi mashindano ya kimataifa. Nasema kwamba huyu Simba mnyama Simba ndio baba wa taifa, ndio timu ya taifa. Kwa hiyo hebu waamuzi wawe makini wanavyokuwa wanachezesha mchezo wa Simba, walinde afya za wachezaji wetu.
Baada ya kutepeta mechi mbili narudi tena uwanja Kaitaba.
Baba
Ukimbia uwanja huo.
hapa Kaitaba tangu tulivyofungwa wakati wa kipindi cha Magufuli, tukafungwa pale Taifa wakati tunaenda kukabidhiwa kombe, hapa Kagera hajawahi kufurukuta tangu siku hiyo. Huwa akijaga Simba Kagera anapigwa za kutosha. Kwa hiyo hata na leo tunatabiria hizo tatu. Chama anafunga, Sako lazima ana goli anaweka, bila kumsahau mtu wa Rwanda, Meddie Kagere 14.
Anaweka MK14. Unatabiria makubwa leo Simba.
Tatu nasema hivi kwa sababu kiwanja kinaruhusu ile biriani ya Simba tunaiona hapa Kaitaba.
Ya Kaitaba leo.
Ndio maana umeona tumefika mapema.
Kila biliani.
Biriani kapeti la kweli.
Kila kapeti.
Unamjua baba Sako. Sako Bwalia. Leo atakayechezesha ni punda, atachezeshwa Mzamiru Yassin. Watapita wapi? Niambie.
Hawatoki.
Hawatoki mbele ya Mzamiru. Kiumba anacheza. Atoki.
Bwana umetisha ndugu yangu.
Asante. Unaona hata vibe la Bukoba unaweza kuangalia.
Bebla hatari.
Tumewapokea tangu jana uwanja wa ndege. Tumevunja rekodi tangu msimu ya imekuja tangu Simba ianze kuja hapa Bukoba. Nadhani mapokezi ya jana tumevunja rekodi. Hata na Yanga wajifunze wakija Yanga yao.
Kutokea.
Haijawahi kutokea. Wewe kuona? Ukuona?
Nilikuwepo.
Mpaka tumewasindikiza hadi hotel. Hata na wewe anafahamu huyu. Anafahamu.
Bwana umetisha ndugu yangu. Shabiki mwingine wa Simba yuko wapi? Habari yako brother?
Salama.
Shabiki wa mnyama.